Mimi ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti Mbizi. Shamba la miti Mbizi liko chini ya Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania ambao ni TFS. Lakini majukumu yetu makubwa ni kuhakikisha kwamba tunahifadhi rasilimali za misitu na nyuki. Lakini pamoja na majukumu hayo yote ni kwamba tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba jamii ambayo inatuzunguka inafaidi au inanufaika na shughuli za misitu na nyuki ambazo tunazo. Hii ni kwa sababu gani? Kwa sababu ili kuweza kuwashirikisha jamii ile kuweza kutunza au kuthamini ile rasilimali ya misitu na nyuki, lazima waangalie ni jinsi gani wanaweza kufaidi katika shughuli ile ambayo tunafanya. Kwa hiyo leo hii tuko katika ofisi ya mkuu wa wilaya Sumbawanga ili kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono katika juhudi yake ambayo ameifanya ya kuhakikisha kwamba mtoto wa shule ya msingi tunamnyanyua kutoka chini akae kwenye dawati. Hii ndio kauli mbiu ambayo mkuu wa wilaya amekuwa akisisitiza mara kwa mara. Kwa hiyo sisi kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania pamoja na ofisi ya afande wa Nyanda za Juu Kusini, Afande Ndakidemi, tumehakikisha kwamba leo hii tunatoa takriban mbao 200 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatengeneza madawati ili kuhakikisha kwamba ile kauli mbiu yake aliyoisema tunaitekeleza. Lakini sambamba na hilo, huu ni mwendelezo wa vitu ambavyo tunatoa. Hivi karibuni tuliweza kutoa takriban mifuko ya saruji 350 ili kuhakikisha kwamba tunajenga katika baadhi ya shule zetu, lakini zahanati, lakini vile vile katika maeneo ya kuabudia kwa madhehebu mbalimbali. Kwa hiyo leo hii tuko hapa ili tuweze kuungana na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ili kuhakikisha kwamba kauli mbiu yake inakuwa inatekelezeka. Lakini vile vile kama Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania tumpongeze sana na kumuunga mkono mkuu wetu wa wilaya ili dhana yake ya kuhakikisha kwamba hii upungufu wa madawati katika shule zetu za msingi unafanikiwa na ili watoto wetu wote wawe wanakaa juu ya dawati. Kwa siku ya leo tunaomba tumpe hizi mbao 200 Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambazo zina thamani ya shilingi 2,400,000, na tuwahamasishe wadau mbalimbali kwamba waweze kuhakikisha kwamba kauli mbiu hii ambayo imeanzishwa tunaifikisha katika mahali pake. Tuhakikishe kwamba watoe kile chochote ambacho wanacho. Tumeambiwa kwamba dawati moja ni takriban shilingi 70,000. Kwa hiyo kama huna uwezo wa kutoa mbao, unaweza ukatoa hela cash ikatengenezwa katika maeneo ambayo tumeamua kwamba tutatengenezea hapa.
Sana ndugu zangu wa TFS na misitu ya Mbizi kwa jinsi ambavyo imeunga mkono juhudi na kampeni ambayo tumeanzisha wilaya ya Sumbawanga kuhakikisha kwamba tunamnyanyua mtoto wa shule ya msingi kutoka chini akae kwenye dawati. Hii kampeni tumeanzisha rasmi tangu tarehe 25 mwezi wa 3 mwaka 2022 baada ya kuzunguka na kuona kwamba na kujiridhisha kwamba tumeona watoto wetu wa shule za msingi katika shule za msingi wilaya ya Sumbawanga ambapo tuna takriban shule za msingi kama 162 hivi, maana kwamba manispaa tuna shule za msingi 58 na Sumbawanga vijijini shule za msingi 104. Shule hizi za msingi zina changamoto kubwa. Changamoto kubwa pamoja na changamoto nyingi za nyingine kama hatuna vyumba vya madarasa vya kutosha, lakini pia zina madawati machache na watoto wetu wanakaa chini. Tukaona tuchague kipaumbele cha kwanza. Vipaumbele vipo vingi, tukaona kipaumbele cha kwanza kwa kwamba ni madawati. Kwamba tunaona watoto hawa wanapokaa chini haiwi tija. Kwa kweli watoto wanakuwa ni wengi na wamekaa chini chini kabisa, kwa wengine kwenye vumbi, kwa wengine kwenye sakafu. Tukaona kwamba ni vizuri sasa tuanzishe kampeni ya kumnyanyua mtoto wa shule ya msingi kutoka chini akae kwenye dawati. Ninashukuru sana Mungu kwamba wananchi wa Sumbawanga wameunga mkono kampeni yetu tuliyozindua, na kampeni yetu tulizindua kwa kuomba wadau, tukakutana wadau na wamechangia, wakatoa ahadi za kuchangia vifaa, pesa, na kwa siku ya kwanza tulikusanya madawati, hadi za madawati 98 na ambao 200. Na tumeshafungua akaunti NBC kwa ajili ya huduma hiyo, na tumetengeneza kamati ambayo itakuwa inashughulikia mambo hayo, na kamati imejumuisha maafisa elimu msingi Sumbawanga vijijini na afisa elimu msingi Sumbawanga manispaa, ili wote wajumuike kwa pamoja. Na mojawapo ya ahadi katika wadau waliotoa ahadi mojawapo siku ya tarehe 25 mwezi wa 3 ni Mbizi. Ndugu yangu nikushukuru sana wakala mkabidhi wakala mkuu katika msitu Mbizi, ndugu yangu Kiangi, kwa jinsi ambavyo kwa kuwakilisha kwa ujumla wakala wa misitu, jinsi ambavyo mmekuwa mstari wa mbele kuunga mkono juhudi za serikali ya wilaya kwa sababu watoto wetu tunanyanyua kutoka chini kwa kwenye madawati. Na leo nimekuja kupokea mbao 200 kutimiza ahadi waliokuwa wameahidi kutoa mbao 200 kwa ajili ya utengenezaji wa madawati hayo. Mbao hizo zina thamani shilingi milioni 2,400,000. Lakini mbao hizo tutakazotengeneza madawati, tunatarajia kupata madawati 150 kutokana na hizo mbao. Na tumeandaa wadau wetu ambao watakuwa wanapokea vifaa na fedha kwa ajili ya kutengeneza madawati. Tumekadiria wastani baada ya kufanya tathmini, tumezunguka maeneo mbalimbali, tumeona kwamba dawati moja inaweza kugharimu shilingi sio zaidi ya 65,000. Ni dawati hilo litachanganya mbao na chuma. Na madawati tunayo sampuli hiyo tunayo ofisini kwangu, tushatengeneza madawati ya awali ya kuanzia.
Kwa hiyo na akaunti ya fedha watu wanaendelea kuchangia pesa zaidi. Kwa hiyo leo ninashukuru sana ndugu zangu watu wa TFS wamekubali, wamekuja kutimiza ahadi yao walioahidi. Kwa hiyo niwashukuru sana. Na ndugu zangu wa kweli wa msitu wa Mbizi wamekuwa mstari wa mbele sana kuunga mkono juhudi za serikali katika shughuli za maendeleo kwenye jamii yetu. Kwanza wamekuwa wakitoa kama alivyosema, wametoa simenti mifuko 350 au 30 hivi zenye thamani shilingi milioni 7 na laki 4. Leo wanatoa tena mbao 200 tunaziona hapa, tunaziona shuhudia zina thamani shilingi milioni 2 na laki 4, laki 4. Jumla kama milioni 9 na laki 8. Jamani, kwa kweli ni ufadhili wa hali ya juu sana huu. Tuwapongeze sana ndugu zangu. Niombe kabisa wadau wengine waige mfano huu. Ndugu zangu, tunaposema kwamba tunajenga nchi yetu, tunajenga sisi wenyewe. Sumbawanga yetu tunaijenga sisi wenyewe. Hatutegemei mtu mwingine atujengee Sumbawanga yetu. Watoto wetu wa shule ya msingi hao wakikaa kwenye madawati, watasoma vizuri, wataelewa vizuri, watafundishika na watatamani kwenda shuleni. Hawatakaa utoro. Kwa hiyo jambo hili litakuwa jambo la faida na kwa kizazi chetu cha sasa na cha baadaye pia. Niwaombe ndugu zangu wadau wa Sumbawanga. Tuna kauli mbiu yetu tunasema mtu yote achangie kampeni hii. Na sisi tumetoa wito kwamba kwa ndugu zangu wananchi ambao wenyeji wa Sumbawanga, mzaliwa wa Sumbawanga, hata kama uko mkoa nje ya mkoa wa wilaya ya Sumbawanga, unakaribishwa kuchangia. Akaunti yetu, na ngoja nisome akaunti namba ambayo tunaitumia ni NBC, akaunti inaitwa Maendeleo ya Elimu wilaya ya Sumbawanga. Akaunti namba 0 32 17 2 0 0 0 210 NBC. Karibuni sana. Tumnyanyue mtoto wa shule ya msingi kutoka chini akae kwenye madawati. Tunayo madawati yaliyopo ni kama 36,777. Upungufu ni madawati 16,430 kwa ratio ya 1 kwa 4. Lakini kama tungekwenda kwa ratio ya 1 kwa 3 ni 21,900 madawati. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni upungufu mkubwa sana. Maana yake ni wastani wa wanafunzi 65,000 wanakaa chini kwa wilaya nzima. Jambo hili si jambo dogo. Kwa hiyo ndio maana tumeona kwamba hili jambo ni kipaumbele, tuchukue tulihakikisha kwamba tunalimaliza. Tumepanga kampeni hii tutaimaliza awamu tathmini ya awamu ya kwanza itaisha tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2023. Kwa hiyo sasa hivi hapo ni mkakati. Niombe wadau chonde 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 jitokezeni kuunga mkono juhudi hizi. Ni kwa ajili ya watoto wetu.
Majina naitwa Mwalimu Robert Karima, ni afisa elimu msingi manispaa ya Sumbawanga. Especially katika swala la uumbaji wa herufi, lakini pia kuchafuka, kwa hiyo kunakuwa hakuna mahusiano mazuri kati ya ujifunzaji na inayohusiana na kujifunza, hasa wanapokuwa wanakosa madawati. Kwanza uandikaji hauwezi kuandika vizuri, lakini pili wanapokuwa wanakaa chini kuna anachafuka, kwa hiyo anaongeza hata gharama ya sabuni au uniform mara kwa mara kwa wazazi. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo juhudi ambayo imeanzisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nimpongeze, lakini ya maana sana na inaweza ikaboresha hata ufaulu, kwa sababu mwanafunzi anawezekana akawa anashindwa kwenda shuleni kwa sababu amerudi nyumbani akiwa amechafuka kwa sababu alikaa chini. Maana yake mzazi hana sabuni, kwa hiyo anaogopa kwamba nitakapoenda shuleni pia nitachapwa kwa sababu ni mchafu. Kwa hiyo maana yake hii inasababisha pia hata utoro kwa wanafunzi. Kwa hiyo juhudi hii ya kumnyanyua mtoto chini nafikiri ni ya msingi sana na ni muhimu kwa ajili ya kuboresha mazingira ya kujifunza na kujifunzia kwa wanafunzi. Na nitoe rai tu kwa wadau wengine wawiwe kwamba na wao kwamba ni sehemu ya jamii waweze kuchangia kama ambavyo wadau wengine wamejitokeza, ili tuweze kuondoa hii changamoto ya upungufu wa madawati katika manispaa na hata wilaya ya Sumbawanga kwa ujumla.